Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia siku ya leo, tumeweza kushuhudia uongozi wa Simba Sports Club umeweza kumtambulisha kocha mpya, kocha wa kimataifa, kocha kutokea katika nchi ya Ufaransa, ambapo kocha huyu atairithi nafasi ya Steven Vandenbroeck ambaye aliweza kutimka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kujiunga na timu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Kabla tujaendelea mbele, bwana, gonga like hapo chini kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like ili tuende sawa. Unavyoambiwa siku ya leo tumemshuhudia mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na msemaji ama afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara de la Boss, basi wameweza kumtangaza Didier Gomes Da Rosa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akirithi nafasi ya Steven Vandenbroeck ambaye aliweza kutimka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kocha huyu mwenye umri wa miaka 51 akiwa alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1999 anapenda kutumia mfumo wa 4231. Sasa unavyoambiwa kocha huyu tunaona ni moja ya makocha wakubwa sana. Tunaona kupitia kwa msemaji wa Haji Manara basi ameweza kumsifia na kusema kwamba ni moja ya makocha ambao wanafanya vizuri. Hata kwa upande wake mwenyewe baada ya kutambulishwa, basi ameweza kusema kwamba Simba ni timu nzuri na anatamani kukaa nayo kwa muda mrefu. Sasa unavyoambiwa, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea kwa kocha huyu ni kwamba kocha huyu tunaona hana historia ya kukaa katika timu kwa muda mrefu. Ifahamike aliajiriwa Horoya Machi 20, 2019, akafukuzwa Novemba 10, 2019, ambapo alicheza mechi 25, ushindi alipata michezo 16 katika mechi 25, sare 4 na vipigo vitano. Baada ya hapo aliajiriwa Ismaily Januari 8, 2020 ya Ismaily ya nchini Misri, ambapo akatimuliwa Agosti 25, 2020. Tunaona alitumia kama muda wa miezi 7 hivi, na unavyoambiwa alicheza mechi 14, ushindi mechi 4, sare mechi 6, vipigo vinne. Unavyoambiwa baada ya hapo aliajiriwa na Ethiopia Coffee Disemba 26, 2017, akaondoka Juni 30, 2018, ambapo katika klabu ya Ethiopia Coffee ya nchini Ethiopia aliweza kuisaidia timu ya Ethiopia kucheza michezo 20, ambapo alipata ushindi wa mechi 20 na vile vile alipata sare 5 na kufungwa mechi 5 katika michezo 20. Nafahamu baada ya hapo alijiunga na El Merreikh Novemba 14, 2020, ana miezi miwili na akabuagana nao. Na unavyoambiwa kocha huyu bwana, kwa haraka haraka unavyoambiwa katika mechi hizo tulizokutajia, basi rekodi zake za kufundisha vilabu kaongoza mechi 235, ushindi ni mechi 123 katika mechi 235, huku sare ikiwa ni 57 na kufungwa mara 57. Huyu mwamba kwa sasa unamwambiwa ndiye kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na inaonyesha ni moja ya makocha ambao hawadumu sana katika klabu, kwa sababu ukiangalia katika historia yake ya kufundisha, basi mwaka 2018 2010 aliweza kufundisha AC Robo Camp Martin, lakini 2010 2010 tena akaifundisha Espanyol. Lakini fahamu kwamba kocha huyu 2017 2018 aliweza kuifundisha Ethiopia Coffee, 2019 Horoya, 2016 2020 Ismaily na 2020 Al Merreikh. Kocha huyu tunaona hana muda mrefu katika vilabu, anakaa muda mdogo kisha anaondoka na anatimuliwa nyingine labda mwenyewe anapenda kuvunja mkataba, lakini kwa upande wake sasa hivi ameweza kufungua kusema kwamba ameondoka katika klabu ya El Merreikh ya Sudani kwa sababu anaamini Simba watafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika na ataweza kukiongoza kikosi hiko kufanya vizuri. Sasa unamwambiwa baada ya kocha huyu kutambulishwa, tumeona Haji Manara de la Boss ameweza kutoa ya moyoni, haikuishia tu pale katika vyombo vya habari, basi kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara de la Boss, basi ameweza kuposti picha ikimwonyesha mwamba huyu moja ya makocha hatari sana Gomes da Rosa na kuandika caption inayosema hivi: "Karibu mwamba wa soka la Afrika, hope kila kitu kitakaa vizuri ndani ya klabu hii kubwa." Hayo ni maneno ya Haji Manara de la Boss, lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia moja ya wawekezaji wakubwa katika klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, naye kwa upande wake akaweza kutoa moyoni kuhusiana na kocha aliyoletwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuandika "Welcome to Simba Sports Club. Coach Didier, na kutakia kila heri katika kazi yako mpya. Sina mashaka hata kidogo na uwezo wako. Hayo ni maneno ya kumtia nguvu kocha mpya Da Rosa, ambapo maneno haya yametolewa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji. Kwa hiyo ana shaka na utendaji kazi wake na anaamini kwamba Da Rosa atafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia mission ya Simba kwa sasa ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika, vile vile kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, tukienda kuongelea Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la Azam Federation Cup. Ndio maana tunaona wameweza kumleta kocha ambaye ni wa viwango vya juu. Ukimwangalia kocha huyu ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu alikuwa akifundisha El Merreikh, ameweza kuifundisha Ismaily, ni moja ya vilabu vikubwa sana, lakini kwa upande mwingine kocha huyu ameweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka Simba na Manara tumemshuhudia ameweza kutoa moyoni, bila kusahau mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji, na yeye kwa upande wake ameweza kutoa ya moyoni maneno mazito sana hayo, akimuhusia kocha huyu kwamba hana shaka na kiwango chake na ataweza kuisaidia Simba Sports kufanya vizuri. Na unavyoambiwa Simba tunaona kwa sasa wanaelekea katika mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, na watu wengi huenda wakaenda kumtazama kocha huyu nini atakifanya katika mashindano hayo makubwa. Lakini haikuishia hapo, ni kwamba Simba tunaona wanaingia katika mashindano haya ya Simba Super Cup, ambapo mashindano hayo yataanza kutimua vumbi tarehe 27. Tunapoongelea tarehe 27 ni wiki ijayo, siku ya Jumatano mwezi wa kwanza mwaka 2020, na mashindano hayo ndiyo atakayompima kocha huyu Didier Gomes, ambapo huenda Simba wakamuona anafaa ama hafai, kwa sababu ukiangalia mashindano hayo Simba wanaenda kucheza na vilabu vikubwa kama TP Mazembe, ambapo mchezo wa TP Mazembe utachezwa siku ya Jumapili, na mchezo wao wa kwanza Simba watacheza dhidi ya timu ya Al Hilal ya nchini Sudani. Hiyo ni Simba Super Cup, moja ya mashindano makubwa ambayo Simba wanaamini wataweza kupata uzoefu mkubwa katika mashindano hayo kwa ajili ya kujinoa kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika. Siku ya leo Simba wameweza kumtambulisha kocha ambaye ameweza kuvunja mkataba katika klabu ya El Merreikh, Didier Gomes, na tunaona Simba kwa sasa benchi lao la ufundi kiukweli limekuwa poa sana, kwa sababu ukiangalia hata siku ya jana Simba waliweza kumtangaza kocha wa makipa, ambapo kocha huyu tunaona ni moja ya makocha hatari sana, ambapo anafahamika kwa jina la Milton Nioevu. Ana uzoefu mkubwa kuwafundisha makipa, ambapo ataenda kuwafundisha magolikipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula. Tunaona mmoja kati ya magolikipa ambao watafanya vizuri wakiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na siku ya leo Simba wameweza kumleta Didier Gomes Da Rosa kwa ajili ya kuja kuisaidia klabu ya soka Simba kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ligi ya ndani. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa tunaona wameweza kusajili mpaka sasa hivi wachezaji wazuri kama Perfect Chikwende, Tadeo Lwanga na mchezaji anaofahamika kwa jina la Doxa Gikanji, na wachezaji hao tutashuhudia wakitangazwa wiki inayoanza, na Simba watawatangaza katika mashindano yale yao ya Simba Super Cup, bila kumsahau Junior Lokosa striker ambaye tuliweza kumshuhudia siku ya jana aliweza kuwasili katika nchi ya Tanzania. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ujio wa kocha mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Je, ataweza kuisaidia Simba kufanya vizuri ama atazingua kama makocha wengine? Tuambie, bye bye.